عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa ya tafsir katika silsila ya kufasiri juzu amma, ikiwa leo tupo na Suratu Takathur baada ya kufasiri katika darsa iliyopita Suratul Asr. Suratu Takathur ni moja katika sura ambazo kwamba zimeteremka Makka kwa kauli ya jumhurul mufassirin. Maulama wa tafsiri takriban wote wamepitisha kuwa Suratu Takathur imeteremka katika mji wa Makka, na Suratu Takathur ina aya 8 mbali na Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Suratu Takathur wanataja maulama kuwa katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim ilikuwa ni sura ya 16 kuteremshwa baada ya Surat Al-Kauthar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kutuambia alhaakumut takathur. Alhaakum yani shaghalakum, imewashughulisheni nyinyi, ama ansakum, imewasahauzisheni nyinyi. At-takathur ni kutafuta wingi ama kujifakhiri kwa wingi. Na kama wanavyotaja maulama wanasema sura kama hii imeteremka kwa makabila mawili ya Kikureshi, Banu Abdi Manaf na Banu Sahm. Walikuwa wakijifakhiri na wakishindana katika wingi, kila mmoja asema kabila letu ama familia yetu ndio wenye watu wengi, na wengine wasema la, sisi wetu ndio wenye watu wengi. Kwa hivyo Bani Abdi Manaf wanavuta kwao na huku Banu Sahm wanavuta kwao. Haikutosha katika kuhesabu watu walioko hai na majumba yao, wakaenda mpaka kwenye makaburi wakawasema na fulani amezikwa hapa ni katika sisi, na fulani amezikwa hapa ni katika sisi, na namna hiyo wakawa wanajifakhiri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hatta zurtumul makabir, mpaka mukayazuru makaburi katika kwenda kuhesabu, katika kujifakhiri. Tafsiri hiyo ni kwa mujibu wa sababu hii iliyotajwa na maulama ya kuteremshwa sura kama hii, kuwa imeteremshwa katika kugombana ama kushindana makabila haya mawili katika kujifakhiri. Na baadhi wachache katika maulama wasema bali sura kama hii ni madania, imeteremka Madina, na ni sababu ya kuteremshwa ni makabila mawili ya Kianswari, Banu Harith ama Banu Harith na Banu Haritha. Walikuwa ni makabila mawili ambao kwamba walikuwa pia wakishindana, kila mmoja akisema sisi ndio wengi kushinda nyinyi, mpaka kufika kwenda katika makaburi na kuanza kuhesabu mpaka waliozikwa. Hizi ni baadhi ya akwali ama sababu za kuteremshwa sura kama hii ambazo kwamba zimetajwa na maulama. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia alhaakumut takathur, imewashughulisheni nyinyi kutafuta wingi ama kujifakhiri kwa wingi. Mtu anaanza kukwambia nahnu aktharu amwalan wa aulada, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, sisi tuna mali mingi, sisi tuna watoto wingi, sisi tuna majumba mingi, sisi tuna ardhi nyingi. Hivi ndivyo anavyokuwa mwanadamu. Na lugha kama hii haikuwa wakati ule tu, mpaka katika zama zetu za leo utasikia mtu anakuambia familia yetu hutujui wewe, tuko wingi sisi, wacha machezo. Ni fikra ile ile ambayo kwamba walikuwa nayo wale, na ndio imezungumziwa katika Al-Qur'an Al-Karim na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia alhaakumut takathur, imewashughulisheni nyinyi, imewasahauzisheni nyinyi kutafuta wingi ama kujifakhiri kwa wingi. Kisha akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkayazuru makaburi.
Tumesema kauli ya kwanza ni kuwa walijifakhiri mpaka kwenda makaburini wakaanza kuhesabu, lakini kauli ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hatta zurtumul maqabir, yani munabaki kujifakhiri kwa kutafuta wingi mpaka pale mtakapoyazuru makaburi, yani pale mtakapokufa mukapelekwa kuzikwa katika makaburi, ndo mtajua kuwa mulikuwa katika kupoteza muda katika kujifakhiri kwa ule wingi, na wingi ule haukuwasaidia chochote, haukuwarefushia umri wala haukuwaondoshea mauti. Mumefariki hivyo hivyo na mumefikishwa katika makaburi. Mkifika katika makaburi mtajua kuwa kujifakhiri kwa wingi wa mali ulikuwa hauna maana yote kwenu nyinyi, kwa sababu kitakachowasaidia katika makaburi ni wingi wa amali na uzuri wa amali, sio wingi wa mali. Hatta zurtumul maqabir. Maqabir ni jamu ya maqbara, na maqbara ni maziara ama makaburi, sehemu ambapo kwamba watu wanazikwa ndio inaitwa makbara. Kwa hivyo wingi wake ni makabir, tofauti na kubur. Kubur ni wingi wa kabr, kaburi moja lile ambalo kwamba naingizwa maiti, mingi ni makaburi kubur. Lakini makbara ni ile sehemu yote ambayo kwamba kunazikwa ndani yake maziara, na wingi wake ni makabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hatta zurtumul maqabir, mpaka mtakapofika katika kuzikwa mkaona usawa uko wapi, ama ukaona hakika ya umauti, ndo mtajua kuwa kule kujifakhiri na kutafuta wingi ama kushughulishwa na kutafuta wingi, mkasahau kushughulika na ya wajibu, mkasahau kushughulika na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotaka kwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka kwetu sisi, mimi na wewe, ni kujipamba kwa ibada, ni kujipamba kwa taa. Hizo ndio tutatakana tushughulike nazo, lakini tumeziwacha kando zote hizo, tukashughulika na kwenda mbio kutafuta mali, tukashughulika na kwenda mbio kujifakhiri kwa wingi wa mali kama yale. Tutakapofika kaburini ndo tutajua kuwa ule wingi hautatusaidia chochote. Kile ambacho kwamba kilikuwa kitusaidie ni wingi wa amali. Na ndio maana maulama wanatuambia si'atu albuyut, upana wa majumba watokamana na upana wa ardhi. Yani ukiwa na ardhi 50 by 100 utajenga nyumba, lakini si kama ukiwa na 100 by 100, si kama ukiwa na eka nzima. Kila ardhi ikipanuka na ile nyumba inakuwa inapata nafasi kubwa zaidi, na inakuwa ni yenye vyumba zaidi, na inakuwa na vitu vingi zaidi ndani. Lakini kila ardhi ikiwa ndogo na nyumba inakuwa ndogo. Hiyo ni kwa nyumba za kidunia. Lakini nyumba za barzakh ambazo kwamba ni kaburi, ukubwa wa makaburi si ukubwa wa ardhi. Hata ukafukuliwa eka nzima ukazikwa ndani, kama wewe si mja mwema itakubana ile ardhi. Kwa hivyo upana wa makaburi ni kwa wingi wa amali. Kila amali zako zikiwa nzuri, taa yako ikiwa nzuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndipo kaburi lako linakuwa ni pana na linakuwa ni zuri, bali linakuwa ni raudha min riyadil janna, bustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatukumbusha umuhimu wa kukumbuka sehemu yetu ya mwisho katika hii dunia, ambapo kwamba tutakwenda kulazwa, ambapo kwamba ni katika makbara, katika sehemu wanapozikwa maiti, katika makaburi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akihusia akisema, akthiru min dhikri hadimil ladhat, kithirisheni, leteni kwa wingi kukumbuka hadimil ladhat, yule mwenye kuvunja vunja ladha, yule mwenye kuvunja vunja raha, ambaye kwamba ni mauti. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam tukithirishe kukumbuka mauti. Baadhi ya maulama wasema kukithirisha kukumbuka mauti ni kuyakumbuka kwa uchache mara 27 kwa siku, kwa siku moja. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, mara mwisho tumekumbuka mauti ni lini? Na mtu pengine akizungumzia mauti ushakasirika, unamwambia nenda kaishi makaburini kama wapenda sana, hupendi hata kutajiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwa sababu hakuna dawa ya moyo uliokuwa mgumu, moyo uliokuwa kama jiwe, hakuna dawa iliyokuwa nzuri ya kuulainisha kama kuzuru makaburi. Hakuna dawa iliyokuwa nzuri kuulainisha kama kwenda kuyatembelea makaburi na kutembelea sehemu ambayo kwamba watu wanazikwa ndani yake. Manake ni athari kubwa zaidi hata kutajiwa mauti. Waweza kutajiwa mauti lakini usiathirike kama ukiona hali ya Ya wale ambao kwamba wamezikwa. Moja katika makhalifa wa daula ya Abbasia anayejulikana kama Harun ar-Rashid, safari moja anapita katika sehemu akakutana na bwana mmoja anaitwa Bahlul. Bahlul walikuwa wakiitakidi kuwa ni darweshi darweshi, akili zake punguani, hayuko sawa, hayuko sawa. Itikadi zao ilikuwa ni hivyo, kwa sababu wakimuona zile nguo alizovaa, sehemu anazokaa, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuishi karibu na makaburi Bahlul. Sasa Harun ar-Rashid anapita pamoja na maaskari wake, anamwona Bahlul, amwambia ya Bahlul, ya majnun, ewe Bahlul, ewe mwendazimu. Harun ar-Rashid amtania Bahlul. Basi Bahlul akapanda mti kama wanavyosema maulama, amepanda mti awe juu ili kusudi asijakadhuriwa na wale maaskari. Akifika juu akawa anamwambia ya Harun, ya majnun, amregeshea lugha ile ile, amwambia ewe Harun, ewe mwendazimu. Harun khalifa, amuita khalifa mwendazimu. Harun amwambia kwa nini unaniita mwendazimu? Bahlul amwambia na wewe kwa nini unaniita mwendazimu? Ambia huoni hali yako wewe Bahlul, waishi katika makaburi, unadhani mtu mwenye akili yake atakuwa anaishi karibu na makaburi? Bahlul akamwambia afadhali mimi naishi katika makaburi kwa sababu naimarisha sehemu ambayo kwamba ndio mwisho wangu, ndipo nitakapofikia. Lakini wewe unaijenga makusur, wewe unaijenga mapalace huko makubwa makubwa, ujue mwisho wako utaletwa hapa hapa tu. Yale unayoyajenga makubwa makubwa hatakufaa kwa chochote. Sasa mwendazimu ni nani, mimi ama wewe? Maulama wasema Harun alitokwa na chozi akalia kutokamana na uzito wa maneno kama yale. Kwa hivyo mwenye akili yule ambaye kwamba ana ni alkayis, ambaye kwamba amepambika na fitna, amepambika na akili, ni yule ambaye kwamba anaijenga akhira yake, ni yule ambaye kwamba anajenga nyumba yake ya mwisho kuliko hii nyumba ambayo kwamba utawachia warithi wako, hujui itakuja ifanyweje, iuzwe, ipeanwe, ibomolewe. Lakini ile ambayo kwamba itakuwa ndio mashukio yako ya mwisho, ile ndio ya kujengwa, ile ndio ya kutengezwa vizuri zaidi, kwa sababu ndio itakunufaisha. Mwenyezi Mungu atuambia hatta zurtumul maqabir, mpaka mkiyazuru makaburi ama maziara sehemu ambapo kwamba wanazikwa maiti. Na ziara ya makaburi maulama wanatueleza ina adab zake. Mtu atakikana akiingia katika makbara atoe salamu, akifika katika sehemu aliyozikwa pengine yule jamaa wake, akipe kibla mgongo, amwelekee yeye uso wake, kwa sababu maiti ameelekezwa kibla, kwa hivyo amwelekee uso, kwa sababu ukimzungumzisha akiwa maiti ni kama ukimzungumzisha akiwa hai. Si adabu uje umzungumzishe mtu nyuma ya kishogo, wewe unamzungumzisha mbele ya uso wake. Lakini vile vile unamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale katika ile kaburi, na vile vile unaedheka wewe kutokana na hali ile ambayo kwamba yuko ndani yake yule. Unajiambia na unaiambia nafsi yako, ikiwa leo umetembea kwa miguu yako mpaka kuja hapa na unaweza kurudi nyumbani, kesho utaletwa ukiwa umebebwa juu ya mabega. Na ikiwa leo umeingia na utatoka, kesho utaingia na hautatoka tena. Na ikiwa leo umekuja peke yako, kesho utaletwa na watu, hali itakuwa ni tofauti. Na hii miguu iliyokuleta itakuja kuliwa na wadudu hapa, na macho ambayo kwamba yale uliyoyatumia katika kuangalia maasi yatakuja kudeuka hapa. Na ikiwa ni ulimi ambao kwamba ulikuwa unautumia katika kutukana watu na kusema watu kwa uovu, utaliwa na wadudu. Yani kila kiungo chako mwisho wake kitafikia ni hapa. Hatta zurtumul maqabir, ndo kupatikane ile mauidha. Moja katika wema waliotangulia alikuwa anaulizwa ma ablaghul idhat, ni mauidha gani ambayo kwamba ndio yanaathiri zaidi, ni mauidha gani ambayo kwamba yanautingisha moyo zaidi? Akasema ni kukumbuka mahillatul amwat, ni kuzuru ama ni kukumbuka sehemu ambazo kwamba wanafikia mauti. Imekuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib asema tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, mara tukaona kikundi cha watu kinafukua. Mtume sallallahu alaihi wasallama akisogea akaona ni kaburi linafukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa hivi pale chini akawa analia Rasulullah. Al-Bara ibn Azib pokezwa hadithi asema mpaka ule udongo uliokuwa pale ukawa majimaji kutokamana na machozi mingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kisha akatoa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, limithli hadha fa'iddu, kwa ajili ya kitu kama hichi jiandaeni. Yani kila mmoja ajiandae kwa kaburi, kila mmoja ajiandae kwa mwisho ule. Limithli hadha fa'iddu. Sasa ikiwa kaburi lilimliza Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mimi na wewe tutakikana tuwe hali gani pindi tunapoyazuru makaburi?
Hatta zurtumul maqabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia kalla sawfa ta'lamun. Kalla, kalla ni adatu rada kama wanavyotuambia maulama, na imekuja kalla katika Al-Qur'an Al-Karim mara 33. Kalla sawfa ta'lamun, yani ikiwa nyinyi mnaona kushughulishwa na wingi ndio sawa, basi hasha, makosa kabisa hilo, na mtakuja kujua kama hilo haliwafai, na mtakuja kupata ilmu ya kuwa hilo halitawasaidia chochote mkishaingizwa katika makaburi. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha vile vile hasha, mtakuja kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameirudia mara mbili. Baadhi ya maulama wasema ni taakid, ni kutilia mkazo masala kama haya, kuwa watakuja kujua na watakuja kujua kuwa yale waliokuwa wakiyafanya kujifakhiri kwa wingi wa mali na kushughulishwa na kutafuta wingi ilikuwa haina maana wala haitawasaidia. Lakini baadhi ya maulama wasema kalla sawfa ta'lamuna ya kwanza ni tofauti na thumma kalla sawfa ta'lamun. Ya kwanza inazungumzia pale mtu atakapoonja mauti, yani ndipo atakapojua uhakika. Lakini ya pili inazungumzia baath, inazungumzia nushur, inazungumziwa kufufuliwa, yani mtajua uhakika mtakapofishwa, lakini na mtajua uhakika zaidi mtakapofufuliwa siku ya Kiyama na kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kutuambia kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mungejua elimu ya yaqini, basi latarawunna al-jahim, mtakuja kuona moto, mtakuja kuona moto wa jahim siku ya Kiyama. Na hapa khitabu baadhi ya maulama wasema wamekusudiwa ni wale washirikina ambao kwamba hawakutaka kufuata tauhidi, lakini na baadhi nyingine ya maulama wasema khitabu inakwenda kwa watu wote hapa, hata waumini wanaingia ndani, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika mwanadamu isipokuwa ataupita moto. Kafiri ataanguka ndani yake, lakini mu'min atapita juu yake. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile speed zitakuwa zinatofautiana. Kuna yule anapita kama barq, kuna yule anapita kama upepo, kuna na yule ambaye kwamba atakuwa anapita polepole, kutokamana na amali yako nzuri, kutokamana na mafungamano yako mazuri na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio spidi utakayoipata katika kupita. Lakini hakuna yoyote katika wanadamu isipokuwa atapita juu ya moto. Wa in minkum illa wariduha, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lau ta'lamuna ilma al-yaqin, mungejua elimu ya yaqini kuwa moto upo na kila mmoja atapita juu yake, basi latarawunna al-jahim, utakuja kuona moto wa jahim. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kisha mtauona huo moto kwa jicho la yaqini. Kuna ilmu al-yaqin, kuna na ainu al-yaqin, kuna haqqul yaqin. Ilmu al-yaqin ni kuelezwa kuwa kuna jahannam na kutajiwa na dalili zake, hapo unapata elimu ya yaqini. Lakini unapokuja kuuona ule moto, imefika katika ainul yaqin kwa sababu ya mushahada, ushauona tayari. Unavyoelezwa si sawa na unapoona. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akatuambia laisa al-khabaru kalmuayana, kupewa habari na kuelezwa jambo si kama kuliona. Ukiliona athari yake inakuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo haqqul yaqin ama ainul yaqin ni kuona, elimu ni kuelezwa, haq ni kuona, ainul yaqin ni kuona, alafu kuna na haqqul yaqin thumma latarawunnaha ainal yaqin. Hapa haqqul yaqin haikutajwa katika aya, lakini haqqul yaqin ni pale utakapokuwa uko ndani yake. Umeelezwa kuhusu moto ni ilmu, umeuona kwa macho yako ni ainu al-yaqin, umeingizwa ndani sasa unapata ile adhabu yake ni haqqul yaqin. Hizi ndio marahil ambazo kwamba zinapitia za yaqini. Na wanaona Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa na ilmu al-yaqin, anajua kuna kufisha na anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafisha na kuna mauti, lakini amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nionyeshe namna gani unahuisha mauti. Mwenyezi Mungu amwambia awalam tu'min, amwambia Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ya Rabbi nionyeshe namna gani unahuisha mauti. Mwenyezi Mungu amwambia awalam tu'min, kwani hujaamini? Qala bala, bala ya Rabbi, mimi naamini kwa unahuisha mauti, lakini Liyatma'inna qalbi, nataka moyo wangu upate tumiinani, upate utulivu. Kwa hivyo alichokitaka Sayyidina Ibrahim ni ainul yaqin, apate kuona kwa macho yake namna yule mauti anavyohuishwa. Kwa hivyo kuna ilmu yaqin na kuna ainul yaqin na kuna haqqul yaqin. Mwenyezi Mungu anawaambia la tarawunna aljahim, yani kwanza kuna nini? Kuna ilmu yaqin, kuwaelezwa hiyo kuwa kuna moto, kisha mtakuja kuona ambayo kwamba sasa hiyo ni ainul yaqin. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mutaulizwa siku hiyo, siku ya Kiyama mtaulizwa anin na'im, kuhusu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba amewaneemesha nazo. Maulama wametaja kauli nyingi hapa katika kufasiri naim. Wengine wamesema ni afia, wengine wasema ni chakula, wengine wamesema ni neema ya dini. Kila mmoja ametaja, lakini zote zaingia chini ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alipokuwa amekula, ana njaa yeye pamoja na sahaba wake Saidina Abubakar pamoja na sahaba wake Saidina Umar, njaa imewabana, wakapata chakula kizuri, wakachomewa mbuzi, wakala wakanywa. Waliposhiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake Abubakar na Umar, akawaambia tutakwenda kuulizwa kuhusu hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila neema ya Mwenyezi Mungu, nguo ulioivaa utakwenda kuulizwa, chakula ulichokila utakwenda kuulizwa, mali uliyopata utakwenda kuulizwa. Kila neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maswali yanasubiri huko, utakwenda kuulizwa. Na ndio maana salafu walikuwa wakisema man alima annahu mas'ul falyuidda lisuali jawaba. Asema yule ambaye kwamba anajua kuwa ataulizwa, kwa sababu utafufuliwa, na ukifufuliwa utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na ukishajua utasimamishwa ujue kuna maswali utaulizwa. Lakini ukishajua kuna maswali utaulizwa, lazima uyaandae majawabu na mapema. Kwa hivyo kila neema ambayo kwamba umeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa, andaa majibu kuanzia sasa, ama tuandae majibu mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji kuanzia sasa kwa maswali ambayo kwamba tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya mufassirini wakatuambia naim hapa imekusudiwa ni neema ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu hakuna neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuneemesha iliyokuwa kubwa zaidi ya neema ya kuletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia laqad manna Allahu ala almu'minin, man, hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Na man kama wanavyotuambia maulama ina maana ya an'ama, kuneemesha. Lakini hapa Mwenyezi Mungu hakutuambia lakad an'ama Allahu ala almu'min, asema lakad manna Allahu. Ametumia neno man, hakutumia neno an'am, na ingawa yote mawili yanajulisha kuneemesha, lakini nini siri iliyoko hapa? Maulama watuambia kwa sababu man ina maana ya qata, ina maana ya kukata, yani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa zikitajwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikatajwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kata kabisa kuwa hakuna neema iliyokuwa kubwa zaidi na adhimu zaidi kama neema ya kutumiliziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kwa mutakuja kuulizwa kuhusu neema kama hiyo. Nyinyi mlikuwa katika shirki, mkiabudu masanamu, mkifanya kila sampuli ya uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaneemesha kwa kuwaletea mtume kati yenu ambaye kwamba anawafundisha tauhidi, anawatoa katika tabia mbaya na kuelekeza katika tabia nzuri, lakini mlimkufuru, mlimpiga vita, mkamtesa, mtakuja kuulizwa kuhusu neema kama hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Ndugu mpenzi mtazamaji, hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika sura kama hii, Suratu Takathur, na wengine katika maulama wameita Suratu Alhaakum, na wengine wameita Suratul Maqbara. Majina yako zaidi ya moja ambayo kwamba wametaja maulama katika vitabu vyao vya tafsiri na katika vitabu vyao vya ulumul Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii anatuzindua tutoke katika ghafla ambayo kwamba tuko ndani yake, nao ni ghafla ya kushughulishwa na kutafuta wingi, ni ghafla ya kwenda mbio katika dunia, ni ghafla ya kujifakhiri kwa wingi wa mali na wingi wa watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua tutoke katika ghafla kama hii, tujue kuna hakika inatusubiri, nayo ni kuingia katika kaburi, lakini na kuna hakika kubwa zaidi ambayo kwamba ni kufufuliwa siku ya Kiyama na kuanza maisha ya akhira.
Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno zurtum, mpaka mkiyazuru makaburi. Kwa nini? Kwa sababu ziara ni mtu anafanya madakika anaondoka. Yani unapozuru sehemu, sawa ni kaburi, sawa unapokwenda kumzuru mgonjwa, ama unapokwenda kumtembelea yoyote katika ndugu zako, ukienda huishi milele pale, hutobakia siku zote, utakwenda kisha utarudi kwako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ishara hii anatupa kuwa pale makaburini pia sio kuwa ndio mwisho. Pale mnapita njia pia mnazuru tu, lakini kuna maisha ya akhira huko mtafufuliwa, alafu imma janna au nar, imma itakuwa ni kwenda peponi ama itakuwa ni kwenda motoni. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kupelekwa peponi. Na hapa katika aya vile vile ama katika sura kama hii, maulama watuambia ni dalili ya kuonesha kuwa kuna adhabu al-qabr, kwa sababu kuna wale ambao kwamba wanaikataa adhabu ya kaburi. Imeelezwa katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna watu hawataki hadithi, wanajiita Qur'aniyuna, wanataka Qur'ani tu wao na kila kitu wakitaka kutoka katika Qur'ani. Maulama watuambia hii ni dalili tosha ya kuonesha kuwa kuna adhabu katika kaburi, kwa sababu utakwenda kuulizwa huko, utakwenda kupambana nayo, utakwenda kuonana nayo maswali mazito kutoka kwa malaika na adhabu ambayo kwamba itakuwa mule ndani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, kaburi ima itakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, ama ni mashimo ama ni shimo katika mashimo ya moto. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie makaburi yetu ni mabustani katika mabustani ya pepo, na atujalie ni wale ambao kwamba watashughulishwa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya taa, wala wasishughulishwe na kutafuta wingi katika hii dunia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.